Lazima uwe na wafungwa, tunasema gari. Nachukua mfungwa huyu ni gari yangu. Mahali ambayo nilifika kaangalia north, south, east, west. Area iko clear. Nikatoa kitu kumwekelea. Na direct mimi kuwekelea mtu ni ashuke. Alifanya hivi. Sasa hakuna kitu kingine, nikafungwa jela miezi 7.
Miezi 7 ukiwa class 7.
Yeah, nikiwa class 7. So after kupatikana na crime unahamishangwa. Ukafungwa 7 years. Na so sasa hapo ni jela ya King'ong'o. Bangi jiwe moja nilikuwa nanunua shilingi 300. Jiwe hiyo ni roll. Ninasokota misokoto 70. Kumbe ni mateso nimeitiwa. Siku ingine hiyo room na ni kadogo inaitwa cell. Urefu hivi ni kama mita 3 squared. Ile room ina mgogo maji ndoo 7. Alafu uvue nguo zote upeane. For 14 days utalala kwenye maji.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, wherever you're watching us from, and Pashwa TV. And today we are here with a wonderful guest. Without further ado, allow me to let him introduce himself. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yeah, unaendeleaje?
Naendelea mzima. Nashukuru Mungu. Yeah.
For those people who are watching you for the first time, unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Reverend Francis Wachira. Yeah.
Now guys, Mchungaji has been in 11 prisons and he's right here with us. He's going to share his story. Now Mchungaji, labda utatuelezea safari ilianzaje?
Safari yangu ni mrefu sana. Nilianzia chini. Mimi nimezaliwa mahali kunaitwa Tana River. Tana River kule Buratana. Na kama una historia ya zamani, Buratana ndio kwenye kulikuwa na mashifta. Sijui kama ulikuwa umezaliwa.
Mwaka gani?
That is 1990s. So mimi nikazaliwa katikati ya watoto watano nikiwa second born and the second baddest. So mimi nikaingia shule. Kuingia shule nikiwa class 5 ndio nikaanza vituko. Yeah.
Kaanza vituko.
Yeah.
Wow, hapo ndio story ilianzia.
Vituko zangu zilianzia sasa hapo ndio vituko zilianzia mzuri, sababu nilikuwa class 5 mimi ningevuta blisra mzima ya bangi. Nikiwa class 5 ningevuta sigara. Nikiwa class 5 nilikuwa ninalewa. So pale ndipo mwanzo wangu wa storia mbaya ilianza. Wazazi wangu kule Bura kulikuwa na shida sana. So watu kule Uwanga wanafidiwa na misaada. Mwanzo kabisa walipoenda walikuwa wanalima cotton. Scheme ikaanguka juu ya ukosefu wa maji. Na ikawa sasa hakuna maji ya scheme ya irrigation, sasa ni kufidiwa na misaada. Na unajua msaada sio lazima upewe. So sasa mzee wangu akaanzia biashara ya kuuza chang'aa na kupika chang'aa. Na katika hali hiyo nikawa mtoto tu wa kipekee ambao ni mwelevu. Sitasema sijui ni ujinga, sijui ni uelevu, kwa sababu katika biashara zake nilihusika sana. Ndio unajua ukiwa unaweza kuwa na watoto lakini kuna moja sharp. So sasa hapo ndipo nilianzia, mzee akifanya biashara zake ananituma sigara nikamwashie pale jikoni. Unajua sigara huwezi enda kudungisha kwenye moto. Si lazima utachukua moto weke.
Yeah, lazima.
So ninapiga kidogo nakohoa. Hapo ndiko kitu class 4 hapo sasa. Nakohoa kidogo nikazoea.
Itakuwa ni kitu ya kawaida.
Sasa kuzoea pia hii chang'aa, akishamaliza kupika chang'aa ndio test. Kuna chang'aa inaitwa bikra. Unajua hivyo?
Bikra. Ina maana gani?
Chang'aa bikra ni ile unamwagiliwa hivi inapigwa kiberiti inawaka kama petroli.
Oh.
Najua yenye siku hizi na nafurahi sana kwa sababu aliderute. Sababu hiyo ni mbaya. So mzee alikuwa akitest. Na akitest kuna ile chupa alikuwa anaweka alafu ananipatia nikamwekee kwa nyumba. Lazima nitaonjaonja. Sasa katika hali hiyo nikaja tena nikaingiana na watu wabaya. Kuna jamaa anaitwa Juma. Jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Na tukawa usiku nikiwa mdogo tu hivyo. Juu sasa navuta sigara, navuta bangi, nakula miraa.
Bangi.
So sinahitaji pesa. Hizo vitu sinahitaji pesa. Unafikiri baba atanipatia hizo pesa? Sasa nikaanzia sasa kuwa ninatoka na kukoni watu. Mwanzo tulikuwa tunapiga geta na Juma na nguvu, mimi nachukua tu kitu ya kutisha kama shoka, yeye ananyang'anya. Ikaja ikafika mahali sasa nikajua sasa mimi nikawa nabeba kashoka saizi.
Navaa ma-t-shirt kubwa. Unaona zile ma-t-shirt zinakuanga baggy, kijana mdogo anavaa ma-t-shirt baggy. So ile shoka naingiza ndani, nina hang hivi, hata mchana nitakuwa nayo. So ninapokuona kwa mbele yangu nitaiachilia tu nishika kwenye handle, alafu nikuguze wapi? Nikuwekelee hapo, hautakufa. Kuna parts ambazo mtu huguzwa tu anazirai. Sasa nikaanzia wizi wa aina hiyo nikiwa class 5.
Now wait, Francis, before you continue, bado ulikuwa shule?
Niko shule.
Hizo vitu zote?
Niko shule, lakini kule kwetu kwenye tumesomea, mwalimu haambii mwanafunzi kitu. Mwalimu ataambia mwanafunzi kitu akule kwa mashifta? Unajua baba huyo mtoto ni nani? Sasa kule walimu wao tu ni wasomeshe, lakini huwezi ambia mtoto ati fanya hivi. Hiyo ndio foundation yangu ya shule. Na so nikiwa class 7, 1996, nikaanzia kifungo yangu ya kwanza.
Class 7.
Yeah. Class 7, nilienda karobbery nikiwa peke yangu. Juu nimezoeshwa kazi na Juma, nimeelewa kuna mzee mmoja kwa kijiji yetu. Na kwa sababu huyo mzee nilimkosea na niliokoka, mimi huwanga siogope kumtaja. Juu mimi dunia hii hakuna kitu naogopanga. Dunia hii naogopanga Mungu na ukimwi peke yake. Sasa siku moja nikatime, yule mzee alikuwa ana kakioski. Unaona hii tuduka twa nyumba. Sasa kule kwetu unajua huwezi weka duka nje juu ya mashifta, watajua. So ni kwa nyumba yake, unaenda unanunua, unaitisha chenye unataka anakuuzia. Alafu alikuwa anapika kalimati na tumandazi. Sasa nikachunguza huyu mzee, nikaona huyu mzee anakuanga na pesa. Na nikatime ile saa huwanga analala, na nikajua nyumba yake ni ya mabati. Unaona mabati? Mimi nilikuwa nikiona nyumba ya mabati, nacheka kama master. Juu hapo hiyo ni kuingia tu.
Unaingia tu
hapo direct. Naingia tu. Hata hapo sihitaji silaha. Na so siku moja, mahali ambapo sasa kifungo yangu ilianzia, nikaamua kuvamia huyo mzee. Ilikuwa ni saa 5 za usiku. Nilifika kwake saa 3 kwa ukuta, na nikasikiza mpaka nikasikia amelala. Wakati ambapo amelala, saa hiyo usisahau mimi niliingia kwangu, nikatokea na dirisha. Na nyumba nikafunga na ndani. Wazazi wangu wanajua mimi ni mtoto mzuri.
Uko umelala.
Yeah. So sasa nilitoka na nini? Na funguo peke yake. Hii funguo unashikanga tu bati, unaweka crack kitu kidogo na funguo, alafu unapasua. Singeweza kuvunja mlango ya mzee, sina hiyo nguvu. So nilitengeneza mlango wangu. Nilikata bati, nikatoa sehemu mzuri, nikaingia. Kuingia direct, break ya kwanza ni mahali amelala. Nikatoa kiberiti ya gesi. Unajua kiberiti ya gesi ni dawa mzuri ya usingizi. Yeah. Mzee nikamwekelea kiberiti ya gesi hapo. Si hii ya magnet. Unajua labda umekuta hizi za magnet. Kuna ile ingine ilikuwa ya
katairi. Najua hii ya kufinya tu inatoa moto.
Sasa si unaona sasa. Kuna ile ingine ilikuwa ya katairi. Ukifanya hivi katairi kanazunguka.
Wa?
Sisi ni watu wa zamani bana. Na stahili uniite daddy.
Umekula chumvi.
So nikamwekelea kiberiti, akavuta, that is 1996. Kumaliza hiyo gas, mzee akajitandaza mzuri. Nikawasha taa. Wakati huo hakuna stima, ni hizi taa za koroboi. Nikawasha taa, kwanza natafutana ni kitu gani nitakula. Nikaona kuna mandazi na kaimati yameseti za asubuhi. So mimi nikakula, nikashiba. Niliposhiba, sasa niko peke yangu. Vitu zimejaa. Na lazima hii duka nihamishe. So mimi kazi yangu nilikuwa nabeba, nachukua carton ama kileso, naweka vitu, alafu nawekelea kwa bega, natoka, naenda naficha, ninarudi. Wacha nikwambie, bahati mbaya. Raundi ya mwisho, nikaenda kuangalia yule mzee mahali yuko. Nikakuta mzee amelalia godoro sijawahi ona duniani. Nafikiri wakati huo ndio high density za kwanza, godoro kubwa. Hey, nikauliza mzee, analalia hii godoro hii? Na mimi nalalia ile kaulimi? Hapana. So sasa yule mzee nilimvuruta, nikamwangusha chini. Nikachukua godoro, godoro haikunjiki. So nilijaribu kuikokota godoro. Pale nilikuwa nimekata bati kutengeneza mlango. Godoro itatoka? Sasa kung'ang'ana, kumbe huku kwa mabati upande wa ndani amehang masufuria nini, zikaanguka. Kuanguka, Dosi yangu ya usingizi ikaisha.
zikatoa sauti.
Mzee kuamuka akuta kwake kuna taa na kuna mlango. Unajua mzee alisema aje? "Keng'ei mboleli." Hiyo ndio neno alisema.
Alafu akawekelea nduru juu. Mimi nikaangusha godoro, nikachomoka. Kuchomoka nilikuwa na hizi maviatu hizi inaitwa malapa. Ndio nilikuwa nazo. So kwenda kuchomoka, bati ujue ni ya kukata. So hapa chini si kuna kipisi ya basi. Ikashika ile kiatu yangu. So nikachomoka na moja. Na ni village, so nilifukuzwa na mob. Sikushikwa, nikapotea. Na nilipopotea nikaenda nikazunguka kwa dirisha yangu na nikaingia. Wazazi wangu pia wametoka kwenye ile nduru. Na mimi nikalala. Asubuhi yasemekana hii mambo imefanywa sana kwa hii kijiji. So mkutano asubuhi. Sasa mkutano, mimi nitakosa kwenda shule? Mimi ni mtoto.
Unaenda shule kama kawaida.
Mimi niliamka nikajitayarisha, nikaenda shule. Kumbe mkutano ulipofanywa, kiatu ile ilitolewa. Na ile kiatu hapa nyuma, kiatu ya shule hapa nyuma unaandikanga. So hapo nyuma nilikuwa nimeandika FW. Juu hizo kiatu isiibiwe, kule ilikuwa shida. So ni malapa lakini hapa nyuma imeandika FW. Sasa kiatu kutolewa, mama yangu akasema hiyo kiatu ni ya kijana yangu, ni kuibiwa iliibiwa.
Kai, kai.
Hajui na haamini Inaweza kuwa ni mimi.
hajui kitu umefanya.
Mama akasema hapana, hiyo kiatu ni ya kijana yangu na ni mpya, mimi nilimnunulia. So nataka kujua ni nani huyo aliiba viatu ya mtoto wangu akaenda kufanya wizi. Hapo ndipo mama yangu na yeye akashikwa. Twende kwako. Kwenda kufungulishwa kwangu kukapatikana hiyo ingine. Mimi niliona maaskari shule. Kaona maaskari wakasema, "Ah, wewe ndio Francis, wewe ndio tunataka." Nikapeanwa na headmaster. Kwenda nikapelekwa police station. Wakati huo ilikuwa ni CID, sio DCI. Nikateswa teswa, nikafinywa finywa, mimi na mimi ni hardcore. Nateswa nikiulizwa tulikuwa na nani? Juu zile vitu zimebebwa ni nyingi. Hawaamini niko peke yangu. Mimi nikasema niko peke yangu na nilikuwa peke yangu. Sasa hakuna kitu ingine, nikafungwa jela miezi 7.
Miezi 7 ukiwa class 7.
Nikiwa class 7. Mimi nikapelekwa shule ya watoto Garissa. Nikaanzia masomo, bado niko jela. Bahati nzuri nilisoma miezi 4. Tukaachiliwa na amnesty ya Moi. Kuachiliwa, kitu cha kwanza ni ya kwanza jela. Jela kwa watu wengine ni tamu na kwa watu wengine ni sumu. Nasemanga jela ni venye utaichukulia. So sasa nilienda nikasomeshwa mambo mabaya. Alafu nikaenda sasa roho yangu ikawa ngumu. Hakuna kitu sasa ingine. Jela mnanitishanga nayo ni hii. Hii ndio kitu ambao unatishanga, unaongeanga na mtu akwambia nitakupeleka jela. Ndio hii sasa. So nikawa hardcore. So nilipotoka jela, nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani nikamwambia baba, mimi nimeamua kuchange, lakini ujue ndio ulifanya niwe mbaya, sababu hakuniambianga nikakuwashia sigara. Nikawa mraibu na sina pesa na hutanipatia pesa. So saa hiyo nikasoma, nikafika class 8. Fika class 8 nikapelekwa shule. Kupelekwa shule the same year, mwezi wa pili, nikaenda kupiga mtu robbery. Jamaa nimemtime ameingia kwa klabu saa 10 jioni. Nikatime na huyu jamaa anakunywa na anakunywa Guinness tule tufupi. Na anachanganya na Allsop. Najua hiyo hujui. Allsop unajua? Kweli ulizaliwa ukiwa umeokoka dada? Unajua hata tukiwa wachungaji, hizo vitu tumetumia.
Ni kweli,
So mtu akichanganya Allsop na Guinness, hiyo kitu ni sumu. Mzee nikataimana naye, alikuwa anatoka klabu saa 3. Nikajua hapa sasa ako makwanga. Wacha nimfuate sasa. Na kakitu yangu nimebeba. Wacha nikwambie. Mahali ambapo nilifika kaangalia north, south, east, west. Area iko clear. Nikatoa kitu yangu kumwekelea. Na direct mimi kuwekelea mtu ni ashuke. Alifanya hivi. Akanigeukia.
Wacha.
Umewahi sikia mwizi akipiga nduru amefukuzwa? Mimi nilienda, nikatupa shati. Nikapiga, nikaanza kupiga nduru, huyu akaogopa hiyo nduru, akaniacha. Niko class 8. Nikaanza kuuliza hapa sasa hata si jela. Hapa sasa ni kukufa. Siku moja sasa babangu akawa na pesa nyingi, akaenda kwa club kulewa.
Wakati hiyo skimu watu wamekuja, wamepewa maji, wamelima kidogo. So baba amevuna pamba, ameuza, na sisi tunalima, sisi tunavuna, alafu ameenda kuchukua pesa, akachukua pesa nyingi sana. Badili aje nyumbani, akaenda akachukua kimama na akaenda kwa klabu. Mimi nilitoka shule nikiwa class 8. Kufika nyumbani, ninakuta mama anachemsha mahindi yellow peke yake. Nikamuuliza Mamangu mzazi.
Mama yako mzazi sasa?
Nikamuuliza, "Mama, na leo kwa sababu najua leo ni siku ya nyama na chapo. Kwani Kumeendaje?
Kumeendaje?
Unatupatia hii chakula tumezoea nguruwe." Mama akasema, "Hiyo swali utauliza baba yako." Nikauliza ndugu yangu na dada zangu walikuwa hapo. "Na nyinyi mmeridhika na hii hali? Mimi sijawahi ridhika na hii hali. Hii hali mimi siwezi ridhika nayo. Naenda kutafuta baba." Na nikatoka. Kijiji tu, sisi tulikuwa tunakaa village 5. Village 6, kumbe ndio baba yuko kwa club.
Anakunywa.
Na nikachunguza nikajua kwenye club. Mimi niliingia kwenye hiyo club na nikakaa kwenye kona. Na hakuna mtu angeniambia kitu. Mimi mpaka watu wa vilabu, nikiwa mwanafunzi, hutaniambia kitu. Nikakaa kona na nikaanzia kukunywa Tumerican. Kuna Tumerican tulikuwa twa tukaratasi. Tulikuwa tunauzwa 10 bob. Nafikiri hiyo ni kusikia unasikianga tu. Tunaitwa Tumerican. Sasa nikaanzia kukunywa hako. Mimi naangalia tu baba yangu pale ako na kimama kinono hivi, wana dance hivi. Pesa si ako nazo. Nikajua sasa sitakuguza. Walitoka kitu saa 4 za usiku. Sasa baba anaelekea nyumbani, ndiye aende afike junction mahali huyu mama aingie kwake, naye mzee apite aende kwetu. Wakati waliachana tu na huyu mama, mzee nikamwekelea chuma.
Shoga.
Chini, kaingia kwenye mfuko, nikamtoa pesa. Ilikuwa 37,000. Mara ya kwanza kushika pesa mzuri. 37,000 nikaweka kwenye mfuko.
37.
Wakati nilisema naondoka, nikafikiria na akikufa
Itakuwaje?
Nikaona hapana. Nikapiga Kiswahili haraka haraka, si niseme nilikuwa napita, nikaona mtu ameanguka hata sijui ni nani. So sasa nikaanzia kuitana na ni kijiji. "Kujeni, kuna mzee ako hapo amelala." Si wanakuja na tochi. Sasa kuja na tochi ni wasema, "Hai, hata ni fulani, hata ni kinywa." Kasema, "Aya, ni babangu, sijui." So akachukuliwa, kumbe ilimuaffect, ile nilimgonga ilimuaffect vibaya. Ikabidi mpaka apelekwe hospitali. Kitu ambayo hakuwahi jiuliza. Alipopelekwa hospitali next day, mimi ndio nilimlipia bili ya hospitali. Hakujiuliza nimetoa pesa wapi. Next day, nikaenda nikapatia mama yangu shilingi 10,000, afanye shopping. Hawakujiuliza maswali. So babangu akatoka hospitali na tukaclear. Hapo niko class 8. Nikawa napiga robbery nikisoma na nikafanya KCPE.
Na wazazi hawajui bado?
Wazazi si walijua mimi ni mwizi, lakini sasa hawajui kama ni mimi nimefanya hivi.
Oh, okay.
Lakini wao wanajua. Si nilifungwa na ushahidi mzuri. Na ninakuja nyumbani, kama siku moja niliingia nyumbani na pesa nikaekelea kwenye meza, wazazi wakatoroka.
Pesa ngapi?
Wakatoka 260. Nikiwa form 1. Baba na mama walitoka mbio. Niliambia wao hamtaki. Nikachukua nikarudisha kwenye side pocket zangu na nikatoka. So nikafanya KCPE nikapita mzuri. Nilikuwa na B minus. Nikaitwa Malindi Boys High School.
KCPE ama
KCPE.
Oh, KCPE.
1997. Nikaitwa Malindi Boys High School 1998. Missionary mmoja, father mmoja akaamua atanisomesha. Juu alimwambia wazazi wangu, "Kijana wenu ile tabia ako nazo, huyu mtu ni sharp. Huyu mtu ni sharp, iwapo Mungu anaweza akamtengeneza, alafu asome, anaweza kuwa wa maana." Na ni kweli, ilinisaidia leo hii niko wa maana kwa sababu ya hiyo. Hapo ndipo wakanichukua wakanipeleka shule Malindi Boys High School. First term ikaisha, second term nikachoma shule. Mara ya kwanza kutangazwa na redio.
Ukachoma shule?
1999 nilitangazwa na redio. Malindi Boys High School ilichomeka na watoto saba wakakufa.
Ilikuwa ni wewe?
I was the one. So sasa si suspect kweli kuna mwingine? Si watoto Si petroli.
wanauzana. Kwani mlitumia njia gani?
Sasa mimi sitaki shule, sina mbinu nyingine ya kuacha, hawa ni mafadha, wananisomesha, alafu kuna ile vitisho, sijui ukikanusha father, sijui utaenda kutoka wazimu nini. Sasa nasoma na sitaki. Sasa ikabidi Nikachora madili hapo na wanafunzi kiasi.
uchome shule.
Tukanunua petroli na tukachoma. So nikapelekwa jela second time. Nikapelekwa jela na nikafungwa. Nilifungwa miezi 9 juu hakuna ile ushahidi hasa. Ni ile suspect tu. Hiyo miezi 9 nilikaa remand pale Mtangani, Mtangani prison. Kesi sikufungwa. Nikatoka. Nilipotoka si niko Malindi sasa. Mimi sirudi kule. Niko Mtangani, niko Malindi sasa, mimi napiganga turobbery twangu. Siku moja nilikuwa nafanya bodaboda ya baiskeli na ninafanya night shift pale Malindi. Bodaboda hata leo za pikipiki kuna wale wanafanya mchana na usiku.
Na usiku.
Sasa mimi nilikuwa nafanya night shift. Wewe unaona nafanya bodaboda, lakini nina kazi ingine zaidi ya bodaboda. Na siku moja nikaenda kutega mahali inaitwa Club 28. Club, kama umewahi fika Malindi, Club 28 iko barabara ya Kongoni, Lamu Road. Club 28 ndio nilikuwa natega hapo, nikapata customer. Akawa ni dem na chali yake na ni walevi. Sasa wakaniambia niwapeleke wapi? Wakaniambia niwapeleke Maweni. Maweni ni unapita katikati ya town, unapanda Maweni iko tu karibu na town. Baada ya kupeleka Maweni, mimi niwapeleka njia ya beach. Juu sasa hii ni kakazi nimeona. Hawa venye ni walevi, hii ni ile ya kuchukua.
Haraka haraka.
Lakini nilishangaa. Mimi nimetoka kwa njia ya kwenda Maweni naelekea njia ya beach na huyu jamaa nikiangalia si mlevi sana, lakini jamaa ananiambia ni hivyo hivyo. Nikaanza kujiuliza huyu jamaa kwani ikafika mahali mimi nikasimama. Nikamwambia shukeni, shukeni kumanda zenu. Na hapa kwenye baiskeli mbele nikatoa slasher. Nilikuwa naweka slasher hapo nikatoa. Kwenda kuwekelea dem, jamaa akaniambia vipi bana, hii kazi ni yangu. Nikamuuliza nini tena?
Kazi ni yangu.
Nikamuuliza nini? Unasema nini? Sasa hiyo dem nikachukua pochi yake. Kuna simu, mara ya kwanza kuona simu ya flap. Unajua ni simu gani? Ilikuwa Samsung X360. Mpaka leo na my first phone. Samsung X360 ya flap hivi. Kachukua simu. Alafu kumbe huyu demu alikuwa ni malaya wa wazunguni. Ako na dollars, ako na euro, ako na pesa ya Kenya. Katoa zote. Nikamwambia demu, kwenda kabisa. Nikamfukuza. Jamaa niambie hii kazi ilikuwa ni yangu bwana. Namuuliza kweli wewe ni nani? Kaniambia bwana, mimi ni mwizi. Huu dem niko na yeye kwa sababu nataka hizi vitu. Nimeanzana naye tangu mchana. Mimi si boyfriend wake. Sasa hii nilikuwa nampeleka nyumbani, nimemwambia kwa club nimpeleke nyumbani juu amelewa. Nikamwambia bana, hii hatuwezi gawana. Sasa hiyo niko na slasher. Kumbe naye jamaa ako na kisu.
Wa, pia amejipanga.
Sasa ikabidi ya wanaume waelewane. Nikampatia pesa kidogo, ikabaki na simu na tukaongea sasa, kesho tukutane beach, tupange kazi.
Tupange kazi.
Sasa umesikia mimi Malindi, mimi ni mgeni juu sina kikosi, sina geni, sinahitaji geni. Tukakutana siku ingine beach, tukaongea venye tutakuwa tunawagonga na maisha ikawa hiyo. Kutoka hapo mimi nilikuwa nimetrain taekwondo. So sasa ilikuwa mimi hata wakati mwingine nafanya robbery bila silaha. Kutoka hapo hiyo ndi mara ya pili ya kuingia jela, nikaingia mara ingine kama nne ya assault, ya attempt stealing, ya stealing kesi ndogo, nafungwa miezi mawiki naekwa natoka. Mpaka ikafika siku moja tulipiga robbery moja mzuri, tukiwa jamaa wanne. Na kupiga robbery kukawa na ambush. Kila mtu. Mkubwa wetu akatuambia hapa ni kila mtu na njia yake. Na kutoka sasa hatujuani. Tukagawana pesa, ilikuwa si robbery ya maana, ilikuwa ni kubwa juu ilikuwa ni ya mchana saa 9. Ilikuwa na 250,000.
Wewe yako ama nyinyi wote?
Zote. Sasa tuko watu wanne. Hiyo ni kama 50-50. Hii ingine 50 ni ya kulipa bunduki. Tulikuwa tuna rent, tunakodisha.
Mlikuwa mnalipa pesa ngapi?
Tulikuwa tunakodisha bunduki. Tukiwa watano, tukiwa wanne, kila bunduki ilikuwa inalipwa 10 10 10 10.
Oh, okay.
Si ni kama 50. Sasa mimi nikapigwa yangu 50, mwingine 50. Tukasemekana kila mtu sasa aende kivyake. Mimi nitaenda wapi? Kule Bura wanajua mimi ni mwizi. Nitaenda huko? Nairobi hapa Sinai nimegonga gonga. Nilikuwa natoka town, ninaenda kulala Sinai na ninaenda mguu usiku. So ninajulikana. Hapo hapo ndio nilikumbuka mama yangu nilikuwa nasikia ametoka Kirinyaga. Hapa namna gani?
Nitaenda Kirinyaga. Kuna brother yangu moja naye alikuwa ametoka, ameenda ameanza kazi ya mijengo, ana simu. Nikampigia. Nikamwambia, ambia mam akuchoree kitu venye naweza enda Kirinyaga. Sijui ni wapi. Na ndiposa nikaandikiwa karatasi nikaenda Kirinyaga, nimeenda kujificha. Nilipofika Kirinyaga, nikaenda nikarenti tu nyumba mahali. Sijafika nyumbani juu lazima kwanza nichukue line. Nikakodisha nyumba mahali, nikakaa siku kama 3, 4. 3, 4 nikajua kwenye mamangu alikuwa ametoka. Nikaenda, kumbe ni matajiri. Kaenda nikakuta babu yangu ana shamba kubwa. Sasa venye ambapo ninaongea Kiswahili, akaniambia mimi ndio nitasimamia watu katika shamba yake. Nitakuwa nasimamia wafanyikazi na kupima kahawa. Nikapata kazi. So mimi nafanya kazi, ikifika saa 10 naoga, napiga ming'aro zangu, ninatoka town. Na ni ming'aro, si mchezo, nilikuwa na rasta, nilikuwa navaa gold kwa sikio.
Naona umetoboa masikio.
So ilikuwa kila saa 10 ninatoka. Alafu sasa nimefika pale, mimi sijui Kikuyu, mimi ni Mcoast. Ni kushika watu sasa. Kuna mahali kuna daraja katikati. Ikifika saa 4 hivi nilikuwa naenda nyumbani, kuna mahali nilikuwa nasimama hapo, lazima nifanye fanye kazi. Kazi imeingia kwenye damu. Hata ukiwa na pesa. Wewe unajua mwizi hata akiwa na pesa huwanga anasikia kuiba tu. So sasa siku moja nikapangiwa njama na hawa familia. Kuna my uncle ambaye hii kazi nafanya alikuwa amepewa. Akawa anaiba ngandamia sana, akanyang'anywa hiyo kazi. Si mimi nikapewa. Mimi kupewa, mimi niko straight. Juu sasa mimi ni mwizi, huwezi ibia mwizi. Sasa babu yangu akaanza kupata profit, akaona kilo zimechange, akanipenda, akaanza kuongezewa pesa. Kumbe hapo ndio nilipangiwa njama kupelekwa jela. Wamenipangia na kasichana. Kutoka saa 10 kurudi nyumbani saa 4, ndio nimelewa, niko na mabangi zangu. Nikakuta nyumba yangu haina kufuli, nimeacha kufuli. Nikaita shosh. Nikamwambia, "Shosh, nani amefungua kwangu?" Shosh akaniambia, "We ingia, sasa wewe ni mtu wa kuuliza na wewe mwenyewe ndio huwanga unatulinda huku." Ile nyumba nilikuwa nimepewa ilikuwa ya maito. Maito ni nyanya ya mama yangu. Alipopass, hiyo nyumba ndio nilipewa nikae. Sasa umesikia nyanya yangu naye ako na nyumba yake kubwa. Sasa hiyo nyumba ilikuwa two bedroom. Mimi nimeingia two bedroom yangu, nikajiekelea, miguu iko chini. Zile maulevi niko nazo. Mlango nilikurudisha tu, nilirudisha mlango. Hata dakika 20 hazikuisha. Nikasikia, "Fungua mlango hii, unajifanyanga sana. Kwani wewe ni nani wewe? Na ulitoka wapi? Ulikuja sijui umetumwa." Hey, mimi nilikuwa sina mbio. Juu sasa mkija ni kama ni vita, mimi askari wawili walikuwa wanakuja warudi. Askari wawili nilikuwa napiga kama nimekaa chini. Nikatoka, kutoka nikakuta kina auntie na watu wa familia. Sema, "Wewe, msichana wangu ako kwako." Kauliza auntie, "Una wazimu? Ako kwangu. Anafanya nini?" Kaniambia, "Usiseme hivyo. Ukienda kulewa pombe zako ulimwacha huko." Kamuuliza, "Msichana gani?" Akaniambia. Kaambia, "Msichana si ni wa shule? Na leo ni siku ya shule. Anafanya nini kwangu? Huku ni kwao pia. Na akiwa huku ako kwao." Wacha nikwambie, mimi niliona kitu mpaka leo sijaiamini. Waliingia kwa nyumba, wakatoka na msichana. Mpaka nikauliza, Nikauliza, mimi nimeishi sehemu ya majini, sijaiona hizi vitu, nakuja kupatana nazo huku.
Ukashindwa ametoka wapi?
Nikamuuliza, "Ulikuwa huku?" Msichana akasema, "Si ndio." "Kutoka lini?" "Kuanzia saa 11." Hey, kumbe wameita maaskari. Hakuna kitu kibaya kama kesi ya kusingiziwa. Nikauliza, "Sasa shida ni nini?" "Shida ni msichana kuwa kwangu." "Hapana, umemdefile."
Haya. Alikuwa miaka ngapi?
Alikuwa form 2.
Form 2.
Nikamwambia, nikamdefile mimi? Hii mnanijua mzuri. Mnajua class ya mademu naendanga nao. Ati nimedefile mtoto? Kwanza huyo askari alikuwa sina, nikamwambia, "Kwanza twende. Just take me." Mwenye nilijipeleka nikaenda polisi. Nikaandikiwa defilement. Nikaenda kotini.
Na ni auntie yako?
Yeah. Mpaka nikikesi nauliza judge. Juu waona, aki ungejua yale mambo mimi niwahi fanya, ungeweka hii kando unihukumu na hayo. Niende jela nikiwa faithful.
angalau ujuange ni
Nimefanya. Nikamwambia, "Waona mimi nishaua. Mimi nishaiba. Mimi nishatesa. Hii ni kitu gani?" Ananiambia, "Francis, for now we are dealing with this ambao tumeletewa. Hizo zingine hata ukiwa jela zinaweza kufuata." So nikakesi kesi yangu na machungu, Nikafungwa 20 years. Kufungwa 20 years, kitu ya kwanza wazazi wangu hawajui. Juu wako wapi? Hawa watakubali kuambia wazazi wangu? So sasa jela nita survive aje? Sabuni, tissue, nita survive aje? Mimi nikaanzia kuuza bangi.
Jela.
Yeah. Kaanzia biashara kuuza bangi, tumbako, sigara. Nikafundishwa hizo line na nikaanzia. Sasa makosa ilikuja siku moja nilishikwa nazo wakati tu mzigo imekuja, na usiniulize zinaingianga aje.
Inaingia aje? Hata ndio nilikuwa nauliza.
Hiyo ndio swali, Hiyo swali.
Mnazitoa wapi?
As much kuna watu welevu. Ile kitu ambao haingii jela ni bunduki, na si ati haiwezi, ni mfungwa hana haja na bunduki. Si kama unanielewa?
Nimekuelewa.
Ile kitu jela haiwezi ingia, hakuna. Mimi mzigo wangu ilikuwa inakuja saa 6 za usiku, kangunia kakuwa nafungua pale juu. Nilikuwa naingiza Nilikuwa naingiza bumba 12 za sigara rosta.
Kabangi.
Na rosta moja ni 150, moja ni 150. Na wakati huo pakiti inanunua 100. Nataka uone hiyo ni biashara kiasi gani. Bangi jiwe moja, jiwe moja nilikuwa nanunua shilingi 300. Jiwe hiyo ni roll. Ninasokota misokoto 70. Na kamsokoto kamoja ni 150.
Yeah. Hiyo ni pesa mzuri.
Sasa ajabu ni kwamba hiyo mali utaiweka wapi? Lazima uwe na wafungwa, tunasema gari. Nachukua mfungwa huyu ni gari yangu. Afunge apandishe. Mtu akitaka sigara, wewe nenda leta huyu sigara. Kwa sababu kuna saa jela hakuna mahali kuna msitu. Hakuna mahali unaweza ficha kitu. Sasa mahali ya kuficha kitu isipokosa kuonekana ni kwa tumbo. Juu kwa tumbo hata ukiskaniwa huwezi chinjwa, uko na right.
Kwa tumbo.
Nilikuwa na vijana wanne ambao ni transporter wangu. Wewe ukitaka kitu naita fulani. Letea hiyo pakiti moja. Letea ulisi tatu. Hivyo sasa biashara inafanya hivyo. Sasa wakati ambapo mzigo ilianguka, mwenye tulikuwa tunadili naye, kumbe naye hakujua, mwenye angenipatia siri, kesho asubuhi tunakuja. So naye hayuko, so nilikutwa pap nazo. Nilikutwa pap na bangi.
Na askari.
Na mkubwa. So hakuna kitu kingine, siwezi pigwa. Tapigwa aje? Na si mtu nimeua. Sasa nilipelekwa kotini. Yeah, nilipelekwa kotini na nikaenda nikastakiwa na bangi na nikafungwa 7.
Hapo ulikuwa miaka mingapi sasa?
Hapo niko na 20 something. Nikafungwa 7 years. Na so sasa hapo ni jela ya King'ong'o.
Hiyo ni gani?
Nyeri.
Oh, Okay.
Maximum. So after kupatikana na crime, unahamishangwa. Nyinyi mnasemanga kwamba mtu wanga anahamishwa jela zikipakwa rangi.
Yeah. Hivyo ndio tunajua.
Jela ikipakwa rangi mfungwa hawezi hamishwa. Mfungwa ni nani? Mfungwa si kitu. Mfungwa ni useless. Mfungwa ni ipakwe lala. Mfungwa ni ipakwe hapo songa songa tupake. Si ahame. Ahamishwe wapi? Sasa crime ndio inafanyanga mtu ahamishwe. So nikatolewa King'ong'o, nikapelekwa Kamiti. Nikatolewa Kamiti, nikapelekwa Shimo la Tewa. Kupelekwa Shimo la Tewa, nikapata line za biashara. Nikaanzia kufanya tena.
Bangi.
Yeah. Kule nilikuwa nauza cocaine. Shimo la Tewa. Nikashikwa. Nilishikwa na vijiko tatu tu. 30 grams. 30 grams. 30 grams ujue kuingiza ni kama 10,000. Lakini inaweza nipatia faida 100,000 na. So sasa nikahamishwa nikapelekwa Manyani. Manyani ni kifo. Hey, Manyani ni kifo. Kupelekwa Manyani kusomewa sheria. Kwanza kutoa faili yangu kuangalia. Kaniambia, he, miaka 2. Hii ni jela ya 4. Hata ni ya 5 Kerugoya. Nyeri, Kamiti, Shimo, Manyani. Miaka 2. Hii ni jela ya 5. Wewe ndio wafungwa ambao wanga naishi kuomba Mungu aniletee. Hivyo ndio ofisa in charge aliniambia. Nikafikiria kumbe naweza pendwa. Ninapendwa kwa kuhamishwa. Akaniambia, akaita senior akaniambia, huyu kwanza mpeleke rumu yake. Simshikanishe na wengine atawaharibu. Nikapelekwa rumu yangu. Kumbe ni mateso nimeitiwa. Siku ingine hiyo room na ni kadogo inaitwa cell. Urefu hivi ni kama mita 3.
Squared. Ile room inamwagwangwa maji ndoo 7. Alafu uvue nguo zote upeane. Nikaambiwa kwamba ati wakati nimeshikwa na marufuku Shimo la Tewa, kwenye file hiyo ndio mashtaka nimewekewa. For 14 days utalala kwenye maji. Mtu wangu, nikajikausha, mimi ni mwanaume. Sasa unateswa na maji na diet, chakula hakuna. Chakula lazima iwe half. Ni ukufe. Na ananiambia Francis mwenye amewahi pitia hapa akakaa sana. Kwa sababu sikumkutilia, nilisikia alimaliza siku 8. Tukapatia simba yeye akuliwe.
What?
Yeah. Na ananiambia reality. And you have 14 days. So sasa mimi nikaamua sasa hapa kweli jela itaniua. Siku ya kwanza ikaisha. Siku ya kwanza utasimama, utakausha kusimama juu ya maji. Unajua ndoo 7 ya maji imekufika hapa. Nikasimama siku ya kwanza usiku na mchana. Siku ingine ni kuanguka, nilianguka. Miguu si imeganda. Nikaanguka sasa nikakaa chini kwenye yale maji. Nikamaliza hiyo siku na usiku. Siku hii ingine nilijipata nimelala kwenye hayo maji. Utafanya nini? Mtu wangu, kufika siku ya 8 yenye aliniambia ati wa mwisho mwenye alikaa sana siku 8. Mimi niliona malaika na Maria. Na nikaona kabisa kabisa hapa ni kwenda. Sijapigwa na mtu, lakini hii afadhali hata venye nilikuwa nimezoea kupigwa, nimewahi teswa na CID, sijawahi fikia hii. So usiku kitu saa 8, saa 7 hapo nikapiga mlango. Pu, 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 pu. Security akakuja. Akaniuliza, "Wewe wazimu wa Kamiti, ni nini?" Nikamwambia mimi ninasikia kabisa siku yangu imefika ya kwenda mbinguni. Na kwa sababu siwezi enda nikiwa mwenye dhambi, ninaomba tu uniombee niokoke. Paf! Ulisikia mimi ni pastor wapi? Na ni kweli anavuta, ananuka kiroyco. Nikamwambia, "Afande, tafadhali, mimi nataka tu niokoke. Wewe kama ni kukufa, wewe unafikiri tumeona wangapi wamekufa? Wewe si ukufe. Kwanza usikii venye fisi wanatupigia kelele huko nje ya ukuta?" Hakunisaidia. Kukafika asubuhi. Kufika asubuhi mimi sikunyamaza. Si najua nakufa. Ile kanguvu nimebakia nayo ni ya kupiga tu mlango. Jua nimelalia mlango. Mpaka mwisho kabisa kukaja askari mwingine, nikamwambia nataka kuokoka. Akaamua kuniombea wokovu.
Askari.
Askari. Ndio akaniambia kama umeamua, kwanza aliniuliza, "Kwa nini unaokoka?" Nikamwambia naokoka kwa sababu nakufa. Akaniuliza, "Ni kweli unaokoka kwa sababu unakufa?" Basi, nilikuwa nafikiri sababu ingine. Nikamwambia mimi hata msinitoe kwa seli kwa sababu hata kesho siwezi fika. Hizo 14 siwezi maliza. Akaniombea wokovu. Mtu wangu, nikaokoka. Pale ndipo nilianzia kuona kitu sijawahi ona. Kumbe hii mambo watu wanasemanga ni real. Kumbe kunakuanga na Mungu. After kuokoka, nikaanza kusikia niko kwenye maji, ile maji inaanzia kuwa moto. Yaani nina enjoy. Unajua singeweza kusimama, singeweza kuketi. Mpaka akiniombea bado nilikuwa nimelala. Nikaanzia kupata nguvu. Nilitoboa 14 days.
Waja.
Hata kama siku ya 14 nilifanya kubebwa, kuvurutwa, nikawekwa mahali, nikapewa uji. Already nimeokoka. Sitakufa na sitawacha Yesu. So mimi nilianzia kuhubiri kama wazimu. Na sasa kwa sababu niko na historia ya jela hiyo, wafungwa wananiogopa, maaskari wananiogopa. Sasa mimi kwanza nikiangalia mfungwa hivi, naona huyu lazima nimuokoe leo. Kuja, lazima uokoke leo. Mungu ameniongelesha, lazima uokoke. Kumbe hizi sarakasi zilianzia zamani bwana. So sasa hiyo jela nikaanzia kuleta change ya watu kuokoka. Hiyo officer in charge akasema, "Hapana, huyu jamaa wacha nimrudishe Shimo. Shimo la Tewa. Already nimehubiria watu wameokoka, kuna kanisa ambayo nimepewa ya kanisa na iko na watu."
Kule kwa jela.
Watu wameacha sigara, wameacha bangi, nimepewa nyumba fulani. Na kwa sababu mimi ni artist wa kuchora, nikaandika Protestant Church Manyani, ni kanisa ambayo ya kwanza kuanzisha. So akakuja akaniambia, mkubwa akaniambia, "Wacha nikupeleke Shimo la Tewa." Na tukaahidiana hivyo. Shetani ni mbaya. Tulipoahidiana hivyo, hakumaliza wiki 3, akahamishwa. Officer in charge. Mimi nikabaki. Kubaki sasa sina tumaini. Manyani maaskari na wafungwa wote ni kama sawa, ni kama wazimu. Askari akiharibu kwingine anapelekangwa hapo.
Unaenda kumwambia kusaidia, anakwambia hata mimi naombanga Mungu kila siku anisaidie nitoke kwa hii shida. So sasa bahati mzuri kukawa siku commissioner anatembea katika magereza. Nikapata nafasi. Commissioner wakati alikuja jela, lazima ningeombea mkutano. Kwa mara ya kwanza commissioner kuona jela ya Manyani kuna mtu anataja Yesu. Nikaombea mkutano ikaisha, lakini nikaambia commissioner, kwa sababu nikimaliza hii maombi nikaa chini sitapata nafasi nyingine. Naomba kwanza nikupatie ombi yangu. Akaniambia, kwanza wewe ninakujua mzuri. Wewe mwaka jana nilikuwa nimekupata Nyeri. Na nikasikia uliletwa Kamiti na ukang'oa mtu meno kwa hii mambo yako ya vita. Sasa tena uko hapa saa hii unaniambia mambo ya Yesu. Nikamwambia, bwana commissioner, mimi niliokoka. Na sijaokoka ati ndio mnifanyie kitu chochote kizuri. Nimeokoka kwa sababu ninakufa. Akaniambia, niambie nikufanyie nini? Nikamwambia nataka kusoma theology. Niwache kuhubiri na ujinga. Juu mimi katika maisha yangu sijawahi jua, sijawahi enda kanisa. So pale ndipo commissioner aliuliza theology inasoma wapi jela? Akaambiwa ni mbili tu. Shimo la Tewa na Naivasha Maximum. Ya karibu si ni Shimo, nikapelekwa Shimo. Sasa hiyo ni 09. Nimeokoka 08. Sasa 08 mwisho ndio commissioner amekuja. So 09 nikaanzia theolojia. Nikafanya theology nikiwa serious. Katika theology tunafanya na wachungaji wengine wamefungwa wakiwa wachungaji, wengine wamefungwa wakiwa mabishop, nikawa the best inmate katika diploma mwaka 1 miezi 3. Kitu ilishangaza mpaka mimi mwenyewe sikuamini. Kumbe ni ile werevu tu ya shule. Sasa nimekuja mambo ya Mungu, mimi nakuanga na maswali sana. So sasa nikashika sana. Nikawa the best. The best kumaliza nikapewa badge, Pastor Frank. Na saa hiyo order ikatoka, lazima nizungushwe zile jela nilikuwa nauza bangi. Hao watu lazima niwahubirie waokoke. So kutoka Shimo nilipelekwa Kamiti. Kamiti nikapelekwa Nyeri. Nyeri nikapelekwa Naivasha. Naivasha nikapelekwa Kibozi. Kibozi nikapelekwa Kodiaga. Kodiaga wakanirudisha Naivasha. Naivasha, kutoka Naivasha ikanirudisha Manyani. Kwenye tu nilikuwa nakufia. Acha nikwambie, shetani akikuamulia ni mbaya. Kupelekwa Manyani, kumbe niliitwa na appeal. Appeal ikazunguka jela zote, ikajibiwa ya kwamba nilikufa.
Oh.
Mimi sikuamini. Niliporudi Manyani second round, kukawa na 2IC, deputy officer in charge, ambao ataletwa mpya. Na alikuwa Kamiti in the office of documentation. Akiwa documentation officer, anajua wale watu wanaingia na kutoka. Akaletwa Manyani. Kitu cha kwanza alikutana na macho yangu, akatoa miwani. "Ni wewe ama mko wawili katika jela?" Nikamwambia, "Mkubwa, ni mimi, na kuna wakati ulinipokea Kamiti." Akaniambia, "You are not supposed to be here." Nikamwambia, "Kwa nini?" "Uliitwa na appeal na sisi tunajua ulikufa. Signal ilitoka Manyani kwamba ulikufa." Nikajua sasa niliokoka nikidhani kuna mazuri. Kumbe sasa nimeisha. Na nina uhakika kesi yangu itaniachilia. Haikuwa na ushahidi. Kesi yangu ya defilement ilikuwa ushahidi ni mama yake, msichana ni kuongea, daktari anasema kwamba huyo msichana alikuwa amefanywa, alikuwa amezoea, hakuna fresh injury. So hakuna ushahidi, nilikuwa na uhakika appeal inaniachilia. Uwe. Kumbe appeal ilijibiwa nimekufa. Siku hiyo nililala nikililia Mungu, nikamuuliza Mungu, "Nimekuja kwako nikidhani kuna mazuri. Kumbe hata ndio nimekufa kabisa." Nikasikia Mungu akiniambia, "Si uliokoka ukufe?" Kumbuka maneno ya mwisho, uliokoka juu unakufa. Don't complain. Asubuhi nikaamka nikiwa na nguvu sana. Sasa wacha sasa nitumike. Na kwa sababu hii 20 nilifanya makosa nyingi jela, remission ilitolewa, so ni 20 chuma na 7. Unaelewa? So nikaamua sasa maisha yangu iwe jela, hata nimezoea jela, mimi ni stage 4. Saa hiyo hakuna marufuku nauza, hakuna marufuku ninatumia. So maisha imekuwa mazito. Unajua mfungwa akivuta sigara na bangi, life inakuwa, alafu wakati anauza hizo pesa anazitumia kujinunulia vitu, hata kununua chakula. So maisha ikawa magumu sana, ikawa mazito. The same Second, 2IC ambao amekuja after wiki moja akanitumania kwa ofisi yake. Akasema nipelekwe, nikapelekwa kwa ofisi. Akaniambia kitu kimoja tu. "Francis, kutoka nije kwa hii jela, mimi naona Francis different na ambao nilimjua Kamiti. Na as much umeamua kuchange hivyo, wewe amini tu Mungu, I will help you." Sikujua atanisaidia aje. Mimi ninahubiri, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhubiri, kuhubiri kila siku na kuwaokoa kinguvu. Juu huwezi niambia mfungwa ukatae kuokoka, na wewe ni mfungwa, unakosa kuokoka namna gani? Utaishi umeiba ukaletwa jela, alafu sasa ukatae kuokoka? So sasa nikawa na jina ya kuhubiria wengi na kuokoka. After kitu wiki ingine moja, akaniita akaniambia, "Juu saa hii mimi ni mgeni hapa na sina amri kubwa, tungoje officer in charge aende leave, nitakurudisha Kamiti ukafuate faili yako ya death certificate wapi." Hivyo ndivyo tuliongea, na akaniambia tuombe Mungu. Na by the way, kuomba Mungu haikumaliza wiki 2. Leave ikakuja, officer in charge. Akaenda leave. Kwenda leave, alienda leave leo, kesho, kesho kutwa nikawekwa kwenye gari nikapelekwa Kamiti. Kufika Kamiti, officer in charge Maweo kuniona hivi, "Haya, mimi sitakaa na marehemu hapa. Appeal yako ilikuwa imetumwa kutoka Embu." Nikatumwa Embu. Kufika Embu, officer in charge akasema, "Haraka, hii faili ifufuliwe. Huyu mfungwa na venye ambapo saa hii record yake lazima aachiliwe." So hapo ndipo nilienda High Court na nikaachiliwa innocent. 2013 mwezi wa 7, kuanzia 04 mwezi wa 9. Nilipoachiliwa, kitu cha kwanza nilikuwa nimekosa hope. Juu mimi hakuna mtu amenitembelea jela. Wazazi wangu, ndugu zangu, hakuna mtu alikuja kuniona. So nilipoachiliwa nikakataa kwenda nyumbani. So nikachukuliwa na mchungaji mmoja na nikawa nakaa kwa compound ya church. Kazi yangu kubwa nilimwambia tu, mimi hakuna kitu nimebakisha. Sasa hii nimebakisha kuhubiri tu. Ndipo siku moja nikatengenezewa crusade kubwa sana. Kwa ile crusade ndio mara ya kwanza babangu aliniona. After more than 15 years. Alikuja kwa jukwaa. Nikaambia security, "Niondoleeni hii kamzee." Ati inakuja kuniita, "Wewe, mimi, wewe ni babangu?" No. Sasa after that ikawa ni issue kubwa. Ikabidi sasa bishop aseme, "This is serious. Kumbuka sasa wewe ni mchungaji sasa. And this is very serious. Ni babako, you have to forget. Kwa sababu hata yale ulifanyia Mungu, Mungu bado hakukuacha."
Ni kweli.
So akaitwa ofisini babangu, tukasameana. Jela ikanifuata tena. Wakaniambia, "Ujuzi yote ambao uko nayo ya kuhubiri na kila kitu ambao unafanya ni sisi tumekusomesha." Nikaitwa magereza headquarter. Nikaambiwa nipewe permit niwe nahubiri magerezani. Pale ndipo nilipata kibali 2014. Kutoka 2014 nikaanzia kutembea jela na huku nje kufuata wale vichwa ngumu.
Wale walitoka jela.
Wale walitoka na wale pia hawajatoka. Kwa nimekuwa na mikutano kwa watu wa pikipiki. Juu ninajua crime nyingi inaanzanga pale kwa nduthi. Juu mimi nilikuwa mtu wa boda venye game zinachezanga. So nikawa na mikutano na wao. So kutoka 2014 nikaanzia kuhudumu jela. 2017 nikapelekwa Uganda, Bugiri Prison. Nikahubiri jela ya watu 90. Wakaokoka 55.
What?
Mkubwa akaniambia, "Sasa umebadilisha jela imekuwa ni kanisa. Sasa tutafanya nini?" Nikamwambia, "Sasa ndio kazi yako itakuwa rahisi." 80, 55. Nikamwambia, "Hawa 55, hawa wengine wamebaki, nataka nikija next year nikute wote wameokoka." So 2017 nikaenda Uganda. 2018 November pia Uganda. So ikawa kila mwaka naenda Uganda. Last year November nilikuwa Kigali Maximum. Nikapelekwa jela kubwa 270, wakampokea Yesu.
Amen.
So kazi kubwa ambayo nafanya ni kujaribu, juu mimi katika historia yangu nilikuwa mbaya, nimepoteza wengi, nimefundisha wengi mabaya. Sasa ni kuwaonyesha. Mimi ndio nilikuwa nafanya hivyo, na ni mimi leo ninakwambia hivi. Kama hautanifuata ambao ni this is a true story ambao nakwambia, na usipojua, usipotaka kujua, mimi naitanga mpaka OCS kwa mikutano ya pikipiki. Naita OCS, namwambia, "Mkubwa, kesho niko na mkutano mahali nakuhitaji." Kuna OCS mmoja alikuja akasema alipata picha yangu kwa police station ya Mpeketoni 1999, picha kwa police station.
Anaambia vijana wa pikipiki, picha wanted.
What?
Akiwa aliniambia alikuwa senior Mpeketoni 1999.
99.
Sasa huyu mtu ambaye anamwambia leo amekuwa wanted Kenya na tunamjua kwa mabaya. Msiposikiza huyu, na mimi naambianga mtu tu, usipookoka nitakuhubiria jela. It is true. Mimi nilikataa kusikia Mungu katika raia na mwisho nikapelekwa jela. So kazi yangu kubwa saa hii, huduma yangu na ambayo imefanya niwe ordained kama reverend, it's prison.
Wow.
Only prison. Na niko na kikosi, niko na grupu ya watu wengi sana wametoka, wengine nawapelekanga nyumbani, wengine wanakataliwa, wengine ni wa host kwa sababu kuna kukataliwa. Kama mimi nilitoka nikakataliwa juu watu walikuwa na right. Kuna mtu ana right ya kukataa juu unajua mtu unaweza change, lakini mtu asahau venye ulikuwa. Na nawaambianga usikasiwe kukataliwa, lakini unaweza ukaleta a new face kwa wanaokukataa na iwe mpya. Sasa hii nimekuwa, it is now 11 years ninahubiri nikiwa nje ya prison, na nikiwa nje ya prison nimehubiri jela 64. Nikiwa ndani nilihubiri 11, nikiwa nje nimehubiri 64.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Na kando na Uganda na Rwanda.
Wow.
So kuna kitu ambacho mimi naambianga watu tu, wanga sana sana tuna focus na kujudge. Mimi huduma yangu ni rahisi na ni nzito. Juu mimi nikiona mlevi ninatafuta solution. Solution ya ulevi uishe. Mimi nikipata malaya nikae naye chini, kwa nini anafanya hivi? Eh? Ni nini inasababishanga? Kama kuna njia, tunatafuta hii solution hii njia iishe. Hakuna mtu wanga anafanya mabaya kwa kupenda. Unaona? Lakini sasa wachungaji tumekuwa watakatifu sana. Najua Biblia inasema katika in the book of Isaiah, Isaiah 20 27:10 ama 10:27, ya kwamba enyi mnaojifanya watakatifu machoni kwangu ni kama moshi inayotoka katika mapua. Wewe unayesema kwamba usinikaribie, mimi ni mtakatifu. Kwa nini ndio ufikie huyu mtu lazima ukae kiwango ya huyu mtu. And that's why mpaka leo nimepitia mambo mengi, nimetembea kwingi. It is just about prisoner. Na kwa sababu this is true, I was. Na mpaka saa hii nikwambie, mpaka dakika nne nikwambie, kwa sababu tunakuanga na mkutano every year. Rekodi yangu haijavunjwa gerezani. Hakuna mtu ameenda 11 prisons. Commissioner ananiambia rekodi yako bana. Mwenye ameenda nyingi saa hii ni nane. Nilienda 11 prisons. Na ukitaka kuhesabu, Kerugoya, Nyeri, Shimo, Kamiti, Manyani, Naivasha, Kibos, Kodiaga, Embu, Mtangani, Ruiru.
Wow.
11 prison. So ombi langu tu ni kwamba change is benefit you yourself. Kubadilika haubadiliki unifaidi. Mimi kubadilika kwangu si mtu yote, ni kwangu mimi. Na ndiposa wanga naongelesha vijana, youth, ya kwamba kubadilika ni kwa faida. Mimi ni venye nimecut short. Mimi nimepigwa na mob justice. Nimepigwa na mob justice Garissa. Nimejifanya nimekufa. Usiku nimeamshwa na baridi. Nimeondoka nimeenda. Nimetoka Garissa, nimekuwa chokora wiki 2, nimekula kwa mapipa. Lakini wakati ambapo nilichukua nafasi ya kubadilika, hata kama nilichukua nikiwa gerezani, I have a testimony ya kwamba kuchange wanga ina profit mtu. Unaweza kuwa pengine hutaki kuokoka, lakini unaweza badilika. Huwezi kuwa ulianzia kuvuta sigara, ukazaa watoto unavuta sigara. Biblia inasema yule mtu abadiliki ni Mungu tu.
Ni kweli.
Mtu mwenye hekima, change. Na hii njia ambayo unaiendea, angalia faida ya hiyo njia. Kama haina, angalia upande mwingine. And that's what nimefikia vijana wengi na watu wengi kwa sababu wa kukampeni tu watu kuchange. Yeah.
Ndugu yangu, mi nashukuru Mungu mahali ambapo umefika.
Thank you.
Maanake huu ni ushuhuda, na nitakuuliza tu maswali machache tu ili kusaidia mtazamaji akaweze kuelewa story yako kwa undani. Kule ndani kwa jela wanasikia mambo mengi sana yanatokea. Wewe umesema ulivuta bangi, sigara, cocaine, wengine wanaingizwa hadi Freemason.
Yeah, ziko zinaingizwa na hata Alshababu. Hata Alshababu wanachukuliwa kule. Yeah.
Haikuwahi kufikisha pale?
Alshababu imewahi, nikiwa Manyani nimewahi fesiwa na mtu na akaniambia it's only way ya kukutoa jela, Na uwe tajiri. Yeah, na kweli kunao, kwa sababu tulikuwa group, unajua wanachaguanga wale mang'aa, wale watu vichwa. Na unajua sasa kwa sababu hao watu wengine wanafanya na serikali, anaangalia file, huyu mtu story yake na yale mambo amefanya. So akija kuface anajua hii ni jeshi ambao wanatengeneza. But sasa bahati mbaya mimi nilimwambia, nikamwambia mimi nimezaliwa kwa mashifta, ninajua shida ya wazazi wangu wameipitia kwa mikono ya mashifta. Mimi kuharibika na kujipata hivi ni kwa sababu ya mashifta. So mimi siwezi ungana na kikosi yoyote ambayo inahusiana na mashifta. Mashifta tu ndio Alshababu. Hiyo mimi niliruka hivyo, lakini iwapo ningekuwa na maono sitatoka, ai, ningeingia. Kwa sababu sasa jela ni jehanamu. Jela ni jehanamu na that's true. Ukisikia mwanaume anasema ati jela ilijengewa wanaume, mwambie akuje nimuonyeshe jela si ya wanaume. Hakuna mwanaume ati unaweza inama hivi mtu aingize kidole nyuma ati kwa akuchokore ati anatafuta bangi na sigara. Mwanaume gani unaweza fanywa hivyo? Si afadhali ukufe? Sasa kusema ati ilijengewa wanaume, hakuna. Jela ni mbaya. Na mtu wangu, kuna mambo ambayo mengine ya jela inafanywa jela, ukijua mzuri utalala ukistuka. Yale mambo nimeona. Hii mambo na ushoga na umende hii, mimi niliona hivi. Mahali ambapo niliona sasa nikaona huyu hata si mwanamke, huyu si mwanaume, ni mwanamke. It is reality, inafanyika live. Lakini Katika ya ushoga sasa, ushoga kule si unaolewa.
Ushoga.
Unaolewa mzuri na mtu anatoa pesa, anaita relative yako na wanapewa pesa. Yeah, wewe ni wa life, mimi ni wa life. Wazazi wanaambiwa tunataka tusaidiane kifungo hii. Kijana wenu atakuwa mikononi mwangu akiwa salama. Bora tu msiwe mnajali, na kama mna shida muwe mnanipigia simu mimi. Huyo jamaa ambao ni mende. Ama hujui mende ni nani? Mende unajua ni cockroach. Mende, Kiswahili sanifu, mende ni mwanaume anayelala na mwanaume mwenzake.
Cockroach. Oh.
Ndio mende. Naye mwanaume anayelalwa na yeye ni shoga. Sasa mende,
Nikanganya.
Sasa hiyo sasa ndio Kiswahili sanifu, mende. Mwanaume anayefanya mwanaume mwenzake ni mende.
Mende.
Swali ni kwamba mende na jina ingine si ni cockroach? Si ni komba mwiko? Komba mwiko inakaanga wapi? Si ni kwa choo?
Yeah.
Sasa si unaona direct hiyo jina inaingiana. Inaingiana. So wanaitangwa mamende na nimekuwa na hizo kesi nyingi, lakini Mungu amenisaidia, kuna wengi nimewatoa. Nimewatoa, ingawaje kuna story nyingine ya moja ambayo pia ameniattack nikiwa hivi raia. Last year katika maisha yangu nimekutana na mende sugu. Ndio ambao last year amenitisha na ametoka Canada akakuja Kenya. Naye anajua chenye ambacho alipatana nacho. Yeah. So hiyo mambo iko na kuna solution ya kutoka. As much mtu ameingia ni ngumu kutoka kwa sababu ni laana. Na inakuanga laana na moja. Mwanaume akilalwa na yeye, hiyo sehemu inakuanga ni ndogo na ni tight. So hiyo kalayer kako ndani kako very soft. So akilalwa na yeye once, hiyo kalayer kanabambuka. Kakishabambuka, after siku 2 ataanza kusikia kuwashwawashwa, kujikuna. Kujikuna, atajikuna na nini? Ni atafute mwanaume. Ndio atajikuna kweli na si kidole. Sasa atasema ni kufanywa ajikune. Pale ndio unasikianga mtu amekuwa addict na ushoga. Naongeanga nao, nawaambia, "Ulijipata aje?" Ananiambia, mpaka saa hii mimi nikimaliza wiki bila kufanya nasikia kuwashwawashwa. So hata mtu akitajirika bado atakuwa anatafuta mwanaume wa kulala naye. Yeah. Na as much ameanza kulala na wanaume wake umekwisha. As much mwanaume anapampiwa huku kunaendanga. Unajua hivyo?
Nguvu za kiume zina.
Wakati anapampiwa, wakati anavutwa hivi, anavutwangwa uume. So nguvu za kiume, kando na nguvu za kiume kuisha, mpaka uume wenyewe huwanga Unaisha.
unaisha. Oh.
Nakuta mtu alibaki tu ni kama pengine apige picha ndio aone kwamba anakuanga. Sasa makosa ni kwamba huyu mtu ambaye anafanywa, disadvantage zake ni kwamba kuna wengine wanatokanga mara inamwagika chini. Hiyo ilifanya jela nikaitwa The Punisher. Nilikwambia jela kuna nilikuwa naitwa The Punisher. Juu nilikuwa napigana na hiyo ushoga. So ikitoka nilikuwa naitwa daktari. Na nachoma kidogo hivi. Inarudi chop. Ile uchungu atahisi Wiki mzima hataenda choo. Na inatokanga kulingana na yule mwanaume ameenda naye. Hiyo ndio mashida unakutana nayo. Kitu ya pili, jinsia zake zina change. Hiyo maji ya wanaume inamchange jinsia zake. Anaanza kuwa kama dem. Na mwili yake ina change. Na magonjwa ni mengi. Ukimwi imejaa sana jela. In fact, is more than 6% wagonjwa jela. Naye mwanaume ambaye anaenda na mwanaume, naye hana bahati. Wakati mwanaume yote anamaliza huwanga anachukua. Na ndio pasa ukasikia sex ni spiritual. Sex inakuanga spiritual aje? Kwa sababu wakati mwanaume na mwanamke wana have sex, mwanaume akipeana, anachukuanga ya mwanamke. Sperms ni damu na damu ni uhai. So as much wamefanyana, inakuwa sasa huyu bibi yako, huyu bibi yake inakuwa kwenye mishipa yake ni kama damu imeingia. Unasikia watu wameanza kufanana. Unasikia mtu anasema, "Na huyu jamaa na bibi yake wanaenda kufanana." Inakuanga automatic hivyo. Sasa naye mwanaume ameenda na mwanaume, chenye anachukua ni mavi. Juu lazima achukue. Wakati atachukua kidogo kidogo, na inapanda na hiyo mshipa, inapanda na hiyo mshipa. Mara ya mwisho saa hii nikikupeleka jela ya Kamiti, utakuta bloko moja ya watu zaidi ya 80 wanaendanga na mifereji ya mkojo. Juu hiyo mavi ilienda ikapanda kwenye mshipa, ikafunga. So hiyo mshipa lazima ikatwe, iwekwe pipe. So ni madhara ambayo inapata watu, hata kama nina watu ambao nimejaribu kuwatoa, lakini wengine wametoka already kwa sababu wako hivyo. Na unajua as much amewekwa hiyo pipe, so hatafanyana tena. Juu sasa yameisha. Sasa huyo mtu hata akiokoka ni kama scrap tu. Lakini pia tunashukuru kwa sababu kwa Mungu hakuna scrap. Lakini mbona hangeokoka akiwa mzuri?
Kweli.
Kitu ingine, huyu ambao anafanya shoga, yeye hakuna wakati atasimamisha familia.
Hakuna.
Nimekuwa na wao raia. Kijana anakwambia reality. Mimi mpaka nitafute mwanaume. Siwezi kaa bila kufanywa. Mimi nilianzia nikiwa mdogo, mwingine hata hajaenda jela, lazima afanywe. Huyo mtu hawezi akawa na family. Sijui kama umewahi sikia kesi ya bibi anafanya nyuma na bwana. Hizo mimi zimenipata huku nje. Na hiyo sionangi kama fun.
Tumezisikia.
Hiyo sionangi kama mwanamke kuja kuniambia, namwambianga nipatie story ya bwanako. Namwambia nipe namba ya bwanako, mimi namface. Na namwambia namna ya kutoka kabla hatari kuingia. Kwa sababu ni laana ambayo uko ndani yake. Na kutoka ina uchungu. Lazima upitie sacrifice ya kutoka. Sacrifice, unajua watu wengine wameingiza, sisi wachungaji tumeingiza sacrifice ni pesa, ati sijui nini. Sacrifice ni namna yote ya uchungu ya kukutoa katika hali hiyo. Kama sasa sacrifice ya wokovu ni kwamba mimi sitastarehe, wakistarehe, ilikuwa December, kuna madisco, mimi sitaenda. Unaona? Si ati sipendi, si ati sioni ni kuzuri.
Umejinyima kwa ajili ya.
Unaona hiyo kujinyima, hiyo ndio sacrifice ya wokovu. Naye huyu mtu ambao ni basha, ni mende, anataka kutoka kwa ushoga. Wakati mwingine lazima aamue. Ai. Na unajua wanakuanga rahisi sana. Unajua as much mwanaume amelala na mwanaume mwenzake. Hakuna wakati atalala na mwanaume huku aenjoy, mwanamke huku aenjoy.
Mwanamke.
Ai, mwingine ananiambia mimi naingianga hapo tuzae. So ni kumaliza na kurudi huku kwingine. Na bibi yangu alizoea hivyo. Shoga naye aniambia yeye hawezi kosa kufanywa. Juu anasikia, yeye atakaa tu asikie kujikuna. Sasa namwambia lazima upigane na hiyo hali. Nasikia kujikuna na hapana, sitafanywa, wacha nikae. Wakati ambapo hiyo kidonda itaingia na ipone, hiyo kujikuna ishe, umetoka. So saa hiyo hata tukifanyia deliverance utakuwa umetoka. Lakini si ukisikia kujikuna, unatafuta mtu. Hapana. Magonjwa, utaepukana na magonjwa. Na ujue hiyo sehemu inakuanga ni once. Once ukimwi imeingia. And that's why jela kuna ukimwi nyingi kuliko raia.
Na pia nilisikia kesi nyingi ambazo ziko kule ndani. Nimesikia ukisema kuna wachungaji wako pale ndani.
Hata mabishop.
Labda ni kesi za ukweli zote ambazo ziko pale ndani?
Kitu kimoja nitakwambia dada, ulimwengu ni mbaya hii. Na hii dunia venye iko, usitambue mtu kwa venye yuko. Mimi usinitambue kwa sababu hakuwa na kola. And that's why mimi katika huduma yangu mimi kunipata na masuti suti ni mimi kola na nguo za wakati ambapo niko prison napeana Holy Communion ndio unavaa hizo nguo. Juu hizo nguo zimeaibisha watu wengi. Kuna bishop moja ambaye alirape maid wake. Kurape maid, maid akapata mimba. Maid akaambia bishop, "Simple, mimi nataka unilee mtoto." Nakwambia the true ambao nilikuwa nasoma file kwa sababu alinipata jela nikiwa in charge wa kanisa. Na kwa sababu nilipewa, nikaambia mkubwa, "Huyu ni pastor bwana, hebu discipline yeye, guza guza yeye kidogo. Ukaribishe, mwambie huku si kanisani kwake raia. Lazima hata kama mchungaji lazima nimguzaguze. Lazima nimkaribishe mzuri. Buli niko. So nikachukua faili yake nikasoma. Nikamuuliza, "Hii mambo na uniangalie tu, ni ukweli ama si ukweli?" Kaniambia ni ukweli. A full bishop. Ulishindwa tu na kuweka kiburi chini na kusaidia msichana kwa sababu ni mbegu umepanda, umwekee biashara alee mtoto. Hiyo kiburi yako ya kuwa mchungaji, ukaona umdhulumu huyo mtoto. Sasa saa hii 15 years In jail.
in jail.
Wako wengi sana. Sana sana wizi wa kashimo. Juu tunasemaga ni wizi wa kashimo. Wako wengi sana. Na siwezi nikakudanganya nikwambie wote ni kuzingiziwa. Mwenye amezingiziwa sana ni mambo na tutoto. Lakini hii ya watu wazima, ai, hii wanakuanga
Kwa hivyo wachungaji wako mahali pale.
Wako mahali pale. Na kitu kimoja, hii favor tunapatanga ya uchungaji, kanisa, tunaambia watu piga makofi, piga, keti, simama. Nikiona mrembo, hivyo hivyo ndio nitamwambia kuja, fanya, fanya. Si tunamaliza? So wanatumia hiyo privilege pia. Ya kwamba sasa katika hiyo privilege wataitumia na waitumie kwa mtu mbaya. Maliza, after this, ninaenda kustaki. Na hivyo ndivyo inakuanga. Juu ni mambo inafanywa, sikudanganyi, usherati imejaa, imejaa, Usherati imejaa, imejaa.
Kwa juu sana.
Lakini tuko na wao ambao saa hii hawezi kubali. Tuko nao jela, wamekuwa chini yangu nikiwa jela. Unakuta bishop mzima kwanza wakati amenipata mimi ni evangelist tu. Lakini sasa serikali inatambua sababu wameona nimeokokea huko. Na mimi wanajua historia yangu. So huyo bishop unaambiwa kwamba kwanza mfundishe wokovu. Huyu mfundishe wokovu. Kitu ya kwanza huyo bishop lazima nitamweka kwa choo alale wiki mzima. Wiki mzima atalala kwa choo. Na kulala kwa choo jela, shimo iko hapa. Jamaa usiku akisikia choo, "Amuka mjinga, nikunye." Jamaa anaenda anakuacha hapo wiki mzima. Lazima upitie hivyo ndio ujue jela si kwa mama yako. Yeah. Ni mambo ambayo inafanyikanga. So kuna 20% ama less than 20% ambao ni watu innocent, watu wa kuzingiziwa. Lakini jela, nikwambie ukweli, kuna watu wabaya. Kuna jamaa nilikuwa nalala naye hapa Kamiti. Huyo jamaa alishikwa na sehemu za siri za wanawake 70 fresh.
Hey.
Jamaa akiniambia, ananiambia hiyo ilikuwa trip yake ya ngapi? Ya tatu. Kila moja ni milioni. Alishikiwa Namanga akiwa anavuka Tanzania.
Hizi story unasikianga cases wanawake wameuliwa kwa Airbnb.
Sasa Si jamaa sasa tumekaa chini na yeye tukipiga story. Iko aje hizi vitu? Uliua madem na unaona huku tunaonanga kwa TV. Iko namna gani brother, hebu niambie. Ananiambia wengine ni yeye, wengine anakimbianga mahali kuna maaccident, anafuata mahali watapelekwa mochari. Naenda anashika watchman, anamfunga, anaingia. Na anaitoa na mzizi. Kila moja ni mita.
We?
Huyo mtu, niambie huyo mtu ati atoke jela. Innocent. Mimi naendanga kuhubiri na nawaambia, mimi sijakuja kuhubiri mtoke. Na wanajua, mimi naongeanga ukweli jela, that's true. Mimi sijakuja kumhubiria mtoke. Nimekuja kumhubiria mtoke katika utumwa hiyo. Mimi sikuokoka nitoke jela.
Kweli ni utumwa hiyo.
Mkishatoka katika hiyo utumwa na ureform, Mungu ndiye atajaji kama atakutoa ama bado utakaa huku. Kwa sababu as much ulistakiwa life, Mungu anaweza sema hiyo life ni mzuri. Na kwa sababu nimekuwa na watu wa 50 years, 60 years ndani ya jela.
We, kwa hivyo mchungaji, baba yako mzazi, mlikuja mkapatana?
Tulikuja tukapatana, saa hii mimi ni mchungaji wake. Juu wakati wa kuordeniwa kwangu lazima angenipeana. So after kunipeana, nilitafuta tu, nilinunua mbuzi, tukachinja, tukakula pamoja. Nikamwambia, "Mzee, mimi hata nilikuwa nakulaumu na wewe ni mzuri. Ulinilea vibaya, leo hiyo kunilea vibaya ndio imefanya niwe mchungaji."
So nikampenda naye akanitambua kama mchungaji wake. Hivi leo sadaka nakulanga yake.
Wow.
Aliniambia mimi sitapea pastor mwingine.
Kuna kanisa ambalo umepanda?
Mimi kuna kanisa nilikuwa napanda hapa Kenyatta Road, but huduma ya jela ikawa kubwa. Na jela wananiambia mpaka wafungwa wanga wananidai. Mimi wanga nadaiwa kama ila Lang'ata hii. Unakuta watu wako jela, wafungwa, wanaambia chaplain tunataka Reverend Frank. So ninaitishwa na wafungwa. Mimi jela zile ninaendanga si maaskari, wafungwa wananiitishanga. Juu niko live, yani maisha yangu yenyewe inaleta wokovu kwa mtu. It is true.
Ni kweli. Yeah.
Mimi sikuwa na kitu, nitoka jela sikuwa na kitu, sina nguo. Sina nguo mimi. Mimi hata siku ya kuachiliwa ni askari ameingia kwa nyumba akanichukulia kitambara nikavaa nitoke. Na mimi ni pastor. Na leo hii wafungwa wananiona niko hivi. So huduma yangu hasa inakuanga ya jela.
Ya jela.
Niliambiwa wachungaji mko wengi sana huko nje. Na kwa sababu mnaangalianga mahali kuna sadaka, nimewaachia sadaka hizo. Mimi wacha nihudumu huku, nifanye kibarua yangu ya rangi, nipate fare, niende jela, nipatie mtu sabuni, niinue maisha ya mtu. Hivyo ndivyo nafanyanga.
Kwa hivyo kule jela hiyo huduma unafanya, labda kuna malipo unalipwa kidogo, unaappreciatiwa ama ni huduma tu unaifanya?
Hapana. Hapana, ni huduma. Serikali iliniambia tumekupatia kibali. Hii ni permit ya kuingia jela na kutoka.
Uhakikishe watu wameokoka.
Yeah.
Na wanatoa sadaka?
Sadaka mfungo wewe.
So kuna mlikuwa huko mlikuwa mnauza bangi, walikuwa wanatoa wapi pesa?
Wacha nikwambie. Unajua ukishikwa na 50 bob jela, 50 bob unastahili kushtakiwa na uwekwe cell wiki mzima. Pesa ni marufuku. Pesa, bangi, sigara, cocaine zote ni marufuku. So hata ukisikia pesa ziko zinakaanga ndani.
Ndani ya tumbo?
Yeah. Unasema unajua nimewahi meza 10,000.
Aya.
Kumeza wakati nilimeza kwa sababu ninameza nikiwa nimekaliwa na wao. Na ni maaskari wawili wanang'ang'ana kuninyang'anya. Najua pia wanazitaka. Sasa tuna kung'ang'ana ng'ang'ana huko kuzifikisha hapa na nimeshika hivi. Hivyo nimezimeza, nilitema damu. Damu pop juu zilinikata koo.
Zile zenye ulikuwa umeuza za bangi.
Elfu sasa wamenishika na wamenishika tu nazo.
Sasa ukishameza what happens?
Ukimeza sasa sisi kwa fact unawaambia sasa ziko hapo zinaenda chinjeni. Tweni sasa wanasema.
Na wewe utazipataje?
Sasa si ukisikia choo si unaenda unaita coil Cairo. Kule jela kuna watu wanaitwa makairo, wale wanaoshanga choo. Unamwambia kaa hapo. Angalia mali kitoka na usiniibie.
Na hizi message
Kazi yake ni ya kuchukua na kuosha.
Pastor, hizi message mnatutumianga, sijui tuma hii kwa roho.
Kwanza hiyo usiongee. Kwanza hiyo usiongee kwa sababu hiyo nilikuwa mwanzilishi. Ilinipatia tu pesa mzuri.
Hizo message sitaki tumalize kama sijauliza hizo message.
Ziko kitu cha kwanza mimi nilikuwa nayo yangu, nilikuwa najiita Managing Director wa Kenya Commercial Bank.
Hizo message,
Hiyo nilikuwa najiita Mohamed Abdalla Rashid. Nilikuwa ninatuma hiyo message na ninakutuma ni benki inakuhitaji. Tunahitaji dokumenti zako kwa sababu kuna shida ya akaunti yako. So tunahitaji dokumenti zako zote ili tutengeneze akaunti yako isiwe hacked ya benki. Sasa nimetumwa kwa laini kama 100. Unajua kama 50 hawana pesa kwa hiyo benki, watapuuza. Mwenye ako nazo hatapuuza. Na mimi nataka communication tu. Hiyo ni moja ambayo nilipatia pesa. Ingine ni ingine nilipatia pesa nikiwa Ulaya. Nimetumia manager wangu mzigo kwa port Mombasa. Iko containers ya vitu za beauty. Containers imejaa worth 50 millions. Mali iko hapo. Ninatuma message. Nakwambia nataka usupply hii mzigo mzuri after one week. Nataka kuona documents zote, nataka kuona hizo pesa zimeingia kwenye account. Umenielewa mzuri? Na ni kizungu hapo. Hiyo message inafika kwa simu yako. Ikifika kwa simu yako, kama wewe ni mjanja, futa na usahau. Ukireply tu, mimi sitaki kitu kingine. Ukireply tu, "Ah, I'm very sorry kwa kuinterfere na simu yako.
Reply.
What's your name? Hey, you are a good girl. Venye ambavyo uko, venye ambavyo una chat ni kama venye ambavyo uko. Wewe ni mzuri. Ninaomba tu kwa kuinterfere na simu yako nitakutumia zawadi. Kwa kuinterfere tu na simu yako. Lakini please ni promise kuweka siri yangu. Hiyo ni siri ya kazi yangu Na ukinianika nitakuwa nimekwisha. Communication zinaanza hapo. Kesho wewe ndio utapiga ukidai zawadi. Sio mimi. Sasa mahali nitakukon ni mahali nitakwambia mimi niko Italy. Wacha niongee na mtu ambaye ako karibu. Kwenu ni wapi? Ni area gani? Ni Murang'a. Murang'a ni benki gani iko karibu? Ujue wengine hata wajuangi, mwingine anasema Fortune Sacco. Hiyo si benki. Niambie ni benki gani? Benki ni Commercial, Barclays. Unaniambia ni Equity. Ninakwambia wacha nitafute kwenye internet, nitafute ni manager wa benki ya Equity hapo Murang'a, niongee naye, yeye ndiye atakuitia gift yako. Tuko na jamaa hapa. Hiyo biashara tunafanyanga watu wawili ama watatu. Juu nitatafuta mpaka mtu wa kabila yako huko huko jela. Sasa utapigiwa na mtu wa Murang'a, kwanza atakuongelesha Kikuyu. Kama wewe ni wa Kirinyaga atakuongelesha Kikirinyaga. Wewe ni fulani, kuna ripoti iko hapa, hebu niambie mtu fulani mna uhusiano gani? Ambia ni rafiki tu. Ai, rafiki, ai, wewe hebu niambie mzuri. Rafiki ya kutumia pesa nyingi hivi ni rafiki aina gani? Hebu ongea mzuri ama hii pesa tufunge. Ndio unaanza kusema sijui nini. Watu lazima wadanganyane. Yaani mwenye hata anaibiwa ndiye anadanganyananga zaidi. Basi manager akwambia kuna pesa imetumwa hapa, lakini imetumwa into euro ama imetumwa into dollars. Na hii pesa ukichange na pesa ya Kenya it is like 1 million. Sasa pesa yako ishafika, iko huku, lakini iko into dollars. Sasa fanya hivi, hii pesa lazima tuibadilishe into Kenya shillings. Watu wajinga ndio waliuawa. Unaambia sasa hii pesa ni milioni 1, tafuta 50,000. 50,000 utume kwa hiyo simu tunaongea. Ukituma kwa hiyo simu tunaongea, tutaweza kuchange hii pesa, alafu simu ambayo itafuata ni wewe itakuita kesho ukuje uchukue pesa yako. Mtu mwingine atakwambia sasa hiyo pesa si ukate hiyo 50.
Kata pale ndani.
Nakuuliza sasa utanifundisha kazi? Hii pesa ni kutumwa na nina uwezo wa kuirudisha kwenye imetoka, so usinifundishe kazi. Na simu inakatwa. Umesikia ni milioni? Si utapiga tena? Sasa mwisho atakwambia umepata ngapi? Sasa nataka tufanye hivi, mimi nakupatia 20,000. Tafuta 30,000. Hii 20,000 nitakutumia ukuje na utume ikiwa 50. Kwa sababu nataka ikuje na line yako ikiwa yote 50, ndio ichange hiyo pesa. Ndio ukujie milioni 1. Tafuta mtu ama uza ng'ombe. Ukiuza ng'ombe 50,000, si kesho utanunua ng'ombe tano. Nakwambia mwisho hiyo pesa atarusha tu. Kirusha. Sasa mimi
Na utamtumia ile 20,000?
Ai, siwezi namtumia, si namtumia message. Si namtumia message.
Fake message.
Si mimi nimetumia mamangu message hapo na akaamuka akapiga ile vigelegele. Message ya 5,000. Nimekaa tu na niko na simu tu. Nikamwambia, mama ni nini?
Kumbe ni ukora tu.
Mama ni nini tena? Hey, hey, leo niliamuka nikijua leo Mungu ananibariki. Hiyo. Niliamuka tu 5,000 imeingia kwa simu. Naambia, mama ni nzuri.
Kumbe hajaangalia balance.
Si nitumie 500. Ai, wapi? Kwanza ni wewe unastahili kunipatia. Ambia mama ni sawa, nenda utoe pesa. Akienda kuangalia hakuna. Hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya. Hiyo ni moja. Ingine ni unatumiwa pesa na kutumia milioni 1. Ninakwambia ndio milioni 1 ingie kwa simu yako, lazima simu yako iwe na enough network. Network ni pesa. So ndio simu yako ichukue milioni 1, lazima iwe na kitu kutoka 50,000 kwenda juu. So fanya hivi dada, na usitumie mtu pesa tafadhali. Chukua simu yako, weka pesa 50,000. Ikishaingia kwenye kompyuta yangu itanionyesha imeingia, imechukua network. Mimi nirelease hizi pesa kwa simu yako. Simple and clear.
Akishaweka.
Ukishaweka, kwanza utaniambia umeweka, nikwambia wacha ni confirm. Ai, mbona naona hapana? Nataka kuhakikisha. Uniambie si nimeweka, mbona kompyuta yangu hainionyeshi? Hebu nitumie hiyo message. Uta screenshot, tume message nione umeweka. Basi sasa nakwambia tafuta simu ingine na ufuate maagizo yangu, hizi pesa zisipotee. Hii simu ina pesa, nakwambia ushike na mkono. Ushike na mkono. Hii simu ingine Tuongee.
Simu ya pesa.
Na ninakwambia simu yako ni gani? Kama ni touch, nakwambia tafuta, toa line, Uweke kwenye simu hii ya mulika mwizi.
Katululu.
Hii inaitwa katululu. Unaweka line hapo. So hii smartphone weka kwa masikio na ufuate maagizo. So mimi nitaanzia kucontrol simu yako kwa mkono nikiwa jela. Kuna mahali itafika nikwambie wekelea kidole yako kwenye okay. Na nataka ufinye okay mara mbili kidole ikiwa hapo pap pap. Kuna message sikutaka uone. Ifike mahali nikwambie tafadhali dada, umeolewa? Usiwahi kubali hata bwana wako ajue pini yako ya M-Pesa. Pini yako ni siri yako na ni privacy. Naomba tu ujifiche mahali uniwekee pini yako. Na ujue kuna waizi. So wewe mwenyewe ndio umeweka pin, wewe mwenyewe ndio umesend pesa. Mimi ulikuwa ukipiga tena nakwambia mimi naitwa Francis, niko Kamiti Maximum. Kuja unione. Na samahani kwa sababu already 10,000 nishakula nyama. Nilitengeneza urafiki na mama moja kwa sababu ya hiyo. Alitoka all the way kutoka Nyeri mpaka Kamiti. Kuja akaniletea boxer tatu, sabuni, dawa ya meno. Mimi nimekuja tu kuona kwa sababu sijawahi amini. Bwanangu amenifukuza kwa sababu ya pesa nilikuwa nalipia mtoto wangu fees. Ni pesa kidogo tu, 17,000. Akaniona nikamwambia ni mimi, lakini sikuwa nimeokoka. So huyo mama akaanzia kuwa juu nilimwambia mimi nafanyanga hivi juu sina mtu wa kunitembelea. Si akaanzia kuwa ananitembelea, lakini sasa atanitembelea jela ngapi? Jela 11.
Ngumu.
Tukapoteana. Yeah.
Mchungaji, una familia?
Sasa ndio nimepata last year mwezi wa 7.
Okay.
Lakini nilipotoka nilipata, lakini bahati mbaya nilikuwa nimeoa shetani kuliko kuoa mtu.
Ulikuwa umeoa mbeleni?
Hapana, nilikuwa nimeoa nikiwa mdogo kweli. Mwizi haoangi. Sikuwa nimeoa. Kuna mwizi huwanga anaweka malaya kila town. Mahali ya kutorokea, lakini sikuwa. So nilipotoka 2014, 2015, nikafanya harusi na nikaoa.
2015.
2015. 2017 nimekwambia ndio nilianzia kwenda Uganda. Nikitoka Uganda nilikuta mwanaume kwangu.
Okay.
Kitu ambayo nayo ilishangaza OCS kwa venye ambavyo nilifanya. The same OCS ambao anajua Frank ni nani. Kumaliza huduma Uganda, Kampala, saa 9 nikiwa natembea tembea nikapatana na mtu. Akaniambia, "Frank, mimi ninakujua. Wewe ni wa Kirinyaga." Nikamwambia, "Kweli wewe ni nani?" Akaniambia, "Mimi ni wa Murang'a. Kuna wakati umewahi itwa kwenye mkutano wa vijana, ulikuwa unaongea pale Kerugoya. Nilijua na wewe huko. Wewe unafanya nini?" Akaniambia, "Mimi nilikuwa huku na ninarudi leo. Na niko na personal car. Na nimemaliza huduma. Kwa nini niende kesho?" Nikamwambia, "Si tuende pamoja?" Nikaingia gari. So nilifika Nairobi saa 5 za usiku. Kufika saa 5 za usiku, nikasema wacha nitembee tembee. Unajua Nairobi nilikuwa najua wakati nilikuwa mkora. Tea Room nikakuta gari ya mwisho. Nikaingia gari. Saa 7:30 nilikuwa Kirinyaga. Kufika kwangu nakuta stima iko wazi. Kajua huku labda kuna mambo ama wamelala. So mimi nilifungua nikaingia. Nikakuta ngoma. Nilikuta kamzee. Si nikashindwa haka niue, nikatekate, nikule nyama.
Na mke wako?
Na ni harusi nilikuwa nimefanya.
Ulikuwa umepata mtoto?
Tulikuwa na katoto. Mtoto amepelekwa bedroom ile ingine, watu wajivinjari huko. Kufika tu hivi kuniona hivi, hatua ya kwanza mzee alikojoa. Nikamwambia hata ukunye. Wacha kukojoa hapa, hata ukunye. Na sasa nimetoka huduma na nimekuta hiyo. Najua nilikuwa natetemeka hivi. Nilikuwa natetemeka hivi juu huyo mzee hata si silaha, huyo ningemshika tu koo hii ning'oe. Huyo hata asingetumia silaha, huyo kumaliza yeye ni kama kuku tu kufanya hivi. Unajua nilifanya nini? Nilichukua leso, nikapasua. Mzee nikamkalisha chini, nikamfunga mikono na miguu na nyuma. Nikaambia bibi, "Vaa nguo." Naye nikamfunga. Huyu wa mwingine anaenda bila nguo. Lakini bibi siwezi kubali niende nikaanike mali yangu huko. Nikapigia OCS simu. Nikamwambia OCS, "Ni Frank, naomba tu nitumie gari kwangu." Akaniambia saa 8, nikamwambia please. Kwa sababu venye iko, naweza fanya kitu mbaya. Please. Dakika 15 hazikuisha kutoka police station mpaka kwangu, gari ikakuja. Mimi ndio nilikuwa naweka gari. Asubuhi ni kesi ianze. Mimi mwanaume nilifunga miaka 7, na nikarudi nikamfuata jela, nikamhubiria jela na akaokoka. Ni mzee. Lakini bibi nikamwambia hakuna kitu nataka, ni divorce.
So yangu ilitoka haraka juu kupitia document za koti. Alilazimishwa kwenda kwa registrar na kusaini kila kitu. After 2 years tukadivorce. Yeah. So kutoka 2017, mwaka jana ndio niliona hapana, hii kazi imekuwa nzito na miaka inaenda, wacha nitafute mtu. But namwambianga kitu, mimi simpendi 100%. Namwambianga kitu, mimi nakupendanga 50%.
Now the current wife.
Yeah, the current. Anajua hivyo juu naendanga naye wakati nafundisha couples. Na hiyo ndio kitu nilikuwa naongea na KJ hapa. Namwambia, usiwahi kubali kupenda mtu na roho. Mimi roho yangu ni ya Mungu. Sijaruhusu roho yangu ichezwe na mtu. Roho yangu ni ya Mungu. Mimi bibi yangu ako kwa mawazo, ako kwa mind, hayuko kwa roho. So hata leo akifanya venye atafanya, mimi hakuna heartbreak mimi itanipata. Life itaendelea. Akitembelewa na shetani kuja kuniletea majaribu Sunday asubuhi nisihudumu, naenda nahudumu mzuri kwa sababu hayuko hapa kwa roho. Yeah. So niko na family. Mimi najua kuheshimu mwanamke, najua mwanamke venye huwekwa. Lakini sitawahi kubali kupitia heartbreak. So yeye anakuanga kwa mind yangu, sio kwa roho yangu.
Na ako sawa hivyo?
Ako sawa. Yeye hata unaulizangwa bwana wako venye anaongeanga, mnakaa aje? Sema hakuna mtu ananipenda kama yeye, ni kuongea naongea. Lakini naongeanga hivyo na practice kwa sababu mimi kuwa heartbreak, mimi siwezi nikakubali hiyo kitu. Mimi I'm a man, na kuwa heartbreak na ile huduma Mungu ameniwekea, heartbreak yangu ya siku moja inaweza ikashusha mioyo mingi sana chini.
Ni kweli.
So mimi nimwambia sitawahi kubali, and that's why nimekaa more than 5 years Nikiwa bila kujihusisha mambo na mapenzi mpaka hapa.
bila kuoa.
Yeah.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto mwenye yule, alienda naye na akaolewa, na mimi, Na mimi siwezi fuata mtoto na mtu ameolewa.
Akaolewa.
Nitainterfere na ndoa za watu.
Nyinyi Wakikuyu hamfuati watoto kama
Hiyo ni kuinterfere na ndoa ya mtu. Saa hii nikikuoa na una mtoto, alafu yule mwenye mtoto aanzie kukufuata, atakuwa anainterfere na ndoa yangu. Si mtoto. Watu wamewahi lala pamoja hivi, hakuna time hawezi lala pamoja tena.
Ni kweli.
So kama mwanaume anapenda mtoto wake na wameachana na bibi, kwa roho safi tu wanga anarelease yule mtoto. Labda mtoto hahitaji msaada. Na kwa sababu haijafika hapo, hajaniambia kuna msaada unahitaji, mimi nawaombeanga tu.
Waishi kwa amani.
Yeah.
Basi mchungaji, tukimalizia tuzungumze na wafungwa wote.
So mimi jambo la kwanza ambalo naweza nikaongea ni kwamba kubadilika ni kwa faida yako, na usihesabu mabaya ambayo umeyapitia. Angalia kesho Mungu atakufanya nani. Kitu ingine pia nitaongea na wachungaji. Wewe mchungaji ambao unajifanya mtakatifu sana kumliko Yesu. Wewe ambao umeishi kujudge wengine. Kwanza ni nyinyi wachungaji mnaniambia kwamba mimi ati ninahudumu hivi kwa sababu mimi ni Pastor Njanja. Wewe mchungaji, siku ile ambao utakufa na siku ya kiyama ndio utajua huduma ni gani. Huduma ni kufikia wale wa chini na kujaribu kuinua watu kutoka chini. Kitu ingine ninawaomba tu wananchi, ukisikia mtu ako jela, ametoka jela, nawaomba tu pokeeni huyo mtu. Wacha kumreject, wacha kumuhesabu yale mambo anafanya, mpokee kwa sababu haujui kwamba yeye pengine ni kama mimi leo. Ni kwa sababu hiyo siku moja atakuja kufaidi na Mungu atakubariki. Kitu ingine nikimalizia, kwa vijana wa nduthi ambao ni marafiki zangu sana, tafadhali wapendwa, hii mambo ya unafanya kazi alafu kuna njia zingine unajificha nazo, huwezi kujificha wanadamu na ujifiche Mungu. Siku itafika tu, na jela ni jehanamu. Waswahili wakasema jela ni jeraha. Kabla haujafika katika hali hiyo, it is good you change for the better, na Mungu wa amani ataweza kubariki sana. Niko na mitandao yangu ya Facebook, nahubiri, huwanga nahubiri Facebook na TikTok na YouTube, najiita Pastor Frank. YouTube yangu ni Pastor Francis Wachira. Namba yangu ya simu ni 0741 06 99 58, 0741 06 99 58. Huwanga nafanya counseling. Kama wewe ni mlevi umeshindwa na kuacha pombe kabisa, kuja tukae chini tuongee. Na kama wewe ni shoga pia naweza nikakupatia suluhisho. Na kama wewe pia ni mende, kazi yako ni kukula mavi, ni mzuri ukubali kuachana na mavi. Kuna chakula mzuri Mungu ametuwekea, na Mungu wa amani atawabariki sana.
Wow.
Mwaka huu niko na maono, nafungua foundation yangu. Hiyo ndio maono yangu ya mwaka huu, na foundation ambayo ninaenda kuregister Ndio saa hii natafuta pesa ya kuregister hiyo foundation. Ina cost tu 5500, 5,550. Foundation yangu itaitwa Vision Word, Vision Word. Yaani neno la maono. Ni kwa sababu ya kufikia wale wa chini, kufikia watu wa aina zote. So ningeomba tu kama unaweza kuwa partner pia wa hiyo foundation yangu, unaweza kuja na tukaregister na wewe kama partner wangu. Pia unaweza kuwa pengine utakuwa supportive ya hawa wafungwa. Wafungwa wanahitaji sabuni. Kuna mfungwa leo analalwa na yeye kwa sababu ya sabuni. Kuna mfungwa leo analalwa na yeye kwa sababu hana mafuta ya kujipaka. Kuna mfungwa leo analalwa na yeye kwa sababu alikataliwa nje. Kuja tutembee na wewe jela, uonyeshe watu upendo na utakuwa umesave maisha ya mtu. Unaweza mnunulia sabuni, unaweza mnunulia tishu, unaweza mnunulia kila kitu ambayo unataka, na pia huwanga nahitaji manguo. Unaweza kuwa na nguo ambazo hutumii. Kuna wafungwa wanaachiliwa jela na wanahitaji mavazi. Kuja tuwabariki nazo na Mungu wa amani atawabariki sana. Barikiweni sana.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Na bila shaka mtazamaji, tumekuwa tunazungumza naye hapa Mchungaji Francis. Hii ni Tales by Nelima. Jina langu ni Edith Nelima na nimekuwa na mwenzangu hapa Pashwa TV. Asante kwa kutizama stori zetu.